Transformance of education au kwa lugha nyingine transformation of education, yaani ni kubadilisha mfumo, mwenendo, sera za elimu ili zisaidie katika kuleta maendeleo. Hapa imekuwa quoted kwamba vijana, lakini bila shaka duniani kote wanaofanya kazi ni watu wenye nguvu ambao ni vijana. Sasa mie hapa na definition ambayo nilikuwa nimechukua kwenye kitabu cha Mwalimu Nyerere, ambayo wakati huo alikuwa fikira zake zidumu, hata kama kafa zinadumu tu mpaka leo. Wakati na hivyo hivyo kenda shule kama wewe. Mwalimu anasema, na katika mambo mengi mwalimu tukitofautiana, lakini hili nilikawia kumfahamu. Nilimfahamu baada ya kuendelea kusoma. Mwalimu anasema maendeleo ambaye namwamini ni kitendo chochote kile, chochote kitendo kile ambacho kitamwezesha mwanadamu kuyamiliki mazingira yake, kuyatawala mazingira yake. Anything mnachokita maendeleo is a product of human brain. Tumeelewana? Kwa hivyo kazi ya mwanadamu katika ulimwengu huu ni kuchukua kile kilichokuwa hali iliyokuwa haisaidii ukakifanya kiweko katika hali inaweza kutumika. Na ndio maana mmesema hata sera yetu ya chama cha CUF cha zamani tulikuwa ni Singapore, ambayo tumehamisha imekuja ACT. Tunasema tutakuwa tunataka Zanzibar tuifanye kuwa Singapore. Singapore miaka 60 ilikuwa sawa sawa na Tanganyika. Itizameni Tanganyika ilivyo leo baada ya miaka 60, halafu mnasikia maana ya Singapore hasa na Malaysia. Tofauti yao nini? Wao wamewekeza kwenye akili ya watu wao. They invested in human resources. Wamewekeza kwenye akili za watu. Na ukipima nchi zote zilizoendelea ikiwemo Marekani, Ujerumani, Uingereza, Japani, wote ukija ukipima bajeti ya matumizi ya elimu ni andawani, na ndio maana wanaitwa nchi zilizoendelea. Singapore sasa inaitwa nchi iliyoendelea kwa sababu imewekeza kwenye watu wake. Japani haina mafuta, haina chuma, haina pamba, haina chochote. Nishafika pale mara mbili tatu, ni kijidudu tu kilicho kinaelea kwenye bahari. Lakini huku, halo, huku wao ni matajiri, wao wana petroli, wala huendi kule kwamba kuna shortage ya petroli leo bwana, gari zinapanga foleni. Ni huku. Tumeelewana? Kwa hivyo elimu, elimu, elimu. Sasa suala elimu ya aina gani? Sisi 1964 mpaka leo tumefanya mengi hapa Zanzibar, tumefanya mengi pale Tanzania kuhusu elimu. Inasikitisha kusema maneno haya. Bahati nzuri sikuja na data, lakini at least kwenye vyombo vya habari nimesikia. Leo imefika stage Zanzibar ni tiro kwenye mitihani hiyo hiyo ya nadharia, ni tiro. Leo hata mkoa wa mjini unazaa matiro. Skuli za mwisho katika mitihani ya nchi nzima, skuli nne unaambiwa mkoa wa mjini. Lakini tukikaa kila tukikaa, kidumu kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu tu ilitufeli. Oha. Kidumu Chama cha Mapinduzi ilitufeli.